Hii, baba one ne wape hama ushamba ganaya. Ndugu yangu Firigogo, nimekuja sasa unisaidie kitu kimoja. Si unajua wewe umesoma. Nimepata demu la kizungu, yaani demu demu demu, mtoto kifuani saa 6, yaani nimempenda mpaka nimependana. Sasa nataka unisaidie kutongozea, yaani mimi anikubali tu, nataka nimuoe nimuweke ndani.
Kyantinisa, yaani umenishutua. Yaani ulivyokuja, unajua sio kawaida yako kunifuata mpaka chumbani. Unajua nimeogopa, huyu ananifuata chumbani anataka kunifanya nini? Sasa nataka nikusaidie kitu. Umepata demu wa kizungu, jaribu kumleta kwangu nimtazame kama anafaa, alafu nikufanyie exclusive. Nikishafanya exclusive utaweza. Sawa sawa, majanga au wewe unasemaje?
Mama yangu, Yesu wangu, Maria yangu na Jakobo huko huko, nimlete kwako, yaani nimlete kwako uje uanzie utamu. Hiyo ndugu yangu, sahau kabisa. Yaani wewe, mimi nimekuja unipe tu mafundisho mafupi, kama nikumwambia love you ni love you, kama nikumwambia exclusive nimwambie, sio nimlete kwako. Wewe unaniona mimi mjinga, na mimi nimesoma elimu kidogo ninayo.
Yo, bahati yako, yaani ungemleta ukaona, ningemshenyenta. Lakini sawa, kwa sababu umekuja kuomba ushauri, mimi nitakusaidia. Unabidi ukariri maneno yangu. Yule kama ni mzungu, wewe ukimuona tu mwambie goodbye. Sawa. Ukishamwambia goodbye, yeye atakujibu thank you, yes, na wewe utamalizia stupid, stupid love you, thank you, coming soon, going on. Sawa. Yani ukisema hivyo tu mtoto atakuja mwenyewe, atakupetipeti, atalala kifuani. Sawa.
Yaani hapo ndo penyewe sasa, hapo ndo patamu. Yaani hapo sasa, kwanza nitakiwa nipake na mapilichi na mimi kichwani niwe kama Limayele. Unaijua mapilichi ya Limayele? Sasa hapo mtoto atanielewa sasa. Hiyo stupid naenda kumwambia sasa hivi tu, lazima nipende. Yaani nakwambia mtoto akisukuma, nimejipatia litemu la kizungu. Yaani kuwa na rafiki mzuri kama wewe. Sante sana ndugu yangu, mbarikiwe sana.